Are you ready?
One, two, three.
Right. Asante sana. Nawakaribisha nyote, karibuni kwa hii presa ya leo. Leo ikiwa tarehe 7 mwezi wa 6 2021. Tuko hapa Kabarnet kutoa wito kuu kwa Supreme Court ya nchi yetu ya Kenya kwa kesi ambayo imechukua zaidi ya miaka 20. Kwa majina ni Silas Tochim, mimi nawakilisha wadi ya Tenges, Baringo County, ambayo ni Baringo Central. Pamoja nami ni wazee wawili. Mkono wangu wa kushoto ni Christopher Kaplelach na pande hii mwingine ni Christopher Kimosop. Huyo ni Richard Chepon Kaplelach na huyu ni Christopher Kimosop. Wao ni shareholders na ni partners katika kampuni ambayo ilinunua shamba la Ambifa Farm. Ambifa Farm ni product ya shamba ya Endau Company Limited ambayo Endau ilianzishwa mwaka wa 1969. Hawa wazee wawili ni second generation. Wazazi wao ndio walinunua hiyo mashamba. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kubuni hiyo ama kuongeza High Court judges ambao waliongezwa, ingawa hawaku approve wote. 34 walikuwa endorsed na wakachukua hiyo oath of office, na sasa hiyo itasaidia ku hasten the cases ambayo imekwama katika Supreme ama High Court or Appeal, Court of Appeal. Now, coming to the point of this case of concern or the case at hand which we are handling today of Ambifa Farm. Ambifa Farm is a 561 acre farm situated in Bahati in Nakuru County. Hii shamba ni moja ya mashamba ambayo ilinunuliwa na Endau Company Limited. Walianza kununua mashamba 1972 na ingine wakanunua up to 1977. Walinunua mashamba Nakuru Town, ingine wakanunua hiyo ya Ambifa, and another one wakanunua huko Eldoret Tugen Estate. Now the problem which has arisen is they bought this farm from Mzungu. After they bought the farm, they cleared the loan. Walichukua loan, wamelipa, wamemaliza the agreements waliandikiana na wazungu, ikamalizika. And then in 201, an outsider who colluded with the system ambaye aliingia, yani a crook, amekuja ingia the system, amebadilisha na it has been changed. At some point the case was ruled against the owners. Sasa kesi imekuwa ikiendelea from that time up to now for 21 years. And they say justice delayed is justice denied. So we want to make a strong appeal today that we want the Court of Appeal ambayo imeongezewa judges juzi wafanye kazi na waharakishe hii kesi, because most of the wazee, most of the pioneers, the active members ambao walianzisha hiyo kampuni wakanunua mashamba wamelala. They are now late, they are deceased. Ni vijana wao wengi wamesumbuka, and we cannot sit and watch the judiciary, the justice corridors wakidelay kesi kama hii. A very straightforward case. Somebody comes from nowhere, he doesn't have Proof of payment, doesn't have the shares, he doesn't have an address, and he's claiming to be owning the land. We want to make an appeal to the President of the Court of Appeal to focus and see to it that this case is addressed and it is hastened and fast-tracked so that watu wapate haki yao. Number two, we want kutoa appeal in the Ministry of Lands that people have been having activities, subdividing, selling this land ambayo bado iko kotini. What will happen when the case will be ruled? We want to warn the members of the public that Ambiva Farm in Bahati belongs to Endau Company. And anyone paying, unatupa pesa yako, you will be there to blame. We also want to make an appeal kwa Mheshimiwa Ngunjiri. Ngunjiri, we respect you. We know you live near this farm. What interest do you have in this farm? This is a farm ambayo ilinunuliwa na wazee. And we know you've been a champion of peace. Mheshimiwa Ngunjiri, please don't bring antagonism to the communities living in the area and between us, because we've been agitating for peace and cohesion, for communities to live together peacefully. We do not want, Mheshimiwa, for you to use your powers to influence the service and also the justice corridor, the corridors of justice. I want also to make an appeal to the Ministry of Lands to be fair. Why should they be compromised? Kwa nini? To the minister, the CS, to be careful and to focus and to put more effort in this land, because somebody is going to take the blame. Somebody is going to take the responsibility. How do you endorse? How do you endorse double entitlement of a land which has been allocated long time ago? I also want to make an appeal to the DCI, Kinoti. We know you've been active, you've been strong. We know from reliable sources that your staff from Nakuru have been implicated as well in this case. Some have been allocated this land. Some are participating in diverting justice, in diverting or covering these issues. That one we will not allow. We want this thing to come into the public domain so that it will be addressed once and for all. I want to appreciate the leaders of Baringo. I want to appreciate leaders of goodwill who have supported the quest of these sincere farmers. Honorable Senator Gideon Moi, want to appreciate the work you've done. Asante kwa hiyo. Your input is appreciated and you need to do more. Saidia hao wananchi ambao wameumia kwa miaka mingi because of the negligence of some people in the offices. So we want to appreciate and we want to thank you. We also want to warn the members of public that be careful and take caution on the steps you take on this very matter which is being addressed of Ambiva Farm. So up to that point, I want to welcome the interested parties who are actually, Kimosop is a spokesman of the team. He will tell us information that he has, and then later we will have a Kaplela to say something as well.
Thank you very much. I'm Christopher Kimosop, the spokesman of Ambiva Estates shareholders. Nafikiri yale mheshimiwa amesema, amemaliza. I will only want to add that we have confidence in the justice system. We have confidence in administration of justice. And so far, between 2003, when the ruling was made in favor of The crooks. We have been in court, and in 2017, a ruling was made that everything starts afresh. So we were to start afresh this case in 2017 after that ruling. Unfortunately, the same crooks, the same fraudsters went higher to the Court of Appeal to appeal against that ruling, which was supposed to give us an opportunity to present our documents, to present our evidence and proof of ownership. Now, the Court of Appeal has not given us a date since that time. 3 years down the line, we are still making an appeal. Our old men are actually in their twilight years. Our chairman is 95 years old and he is yet to see the fruits of his labor. We are also asking the Ministry of Lands. We have written to you through our advocates. We complained that some transactions were being done even when everybody is aware that litigation is before the courts. These people have cheated the process. They lied to the court. The case was held ex parte without us being served. We are the owners and we have every document which the law requires of to prove ownership. So our appeal is still the same. We will not get tired. It does not matter how long it will take. It does not matter whether I will still be alive when the ruling will be made, but we want the process to be clean and fair. Watoto wetu tunashindwa kuwaambia nini? Our elders are already tired. They have every document. We only want an opportunity to present them properly. So far, we are really grateful to those officers who do their work diligently and according to how society expects them to do. Pongezi kwenu. But we have quite a number. Mmesikia mheshimiwa ametaja kuna wale ambao wanamezea mate mali ya wenyewe. This is personal property. Respect the rule of law. Respect personal property. Thank you very much.
Halo. Haya, mimi kwa majina mimi naitwa Richard Chebon Elias Kablelach. Mimi ndio naishi kwa shamba. Naishi kwa shamba. Nimeishi kwa hiyo shamba zaidi ya miaka 20. Kama baba yangu alikuwa shareholder na baba yangu ameaga dunia. Hivi karibuni tulipata kesi kwamba hii shamba si yenu. And we have all the documents. Kuna mtu anaitwa Njuguna Mbogo alienda kotini akasema aliwachiwa shamba na mzungu, na mzungu akaenda Holland akaaga dunia. Sawa, alifanya kesi yake. All the documents ya kuserve sisi hatukupata, iliserve Holland. Si hatukujua Germany. Sisi tuko na tulisurrender the original title deed. Tuko na the crown tulinunua 25% kwanza 1977. Mimi hata 77 nilikuwa mtoto ya mwaka 3. 1985 tuka wasi yetu si mimi 1987 wakanunua the remaining 75% shares. We have all the documents. Na mtu alienda kotini akadanganya kotini kwamba kuna mzungu aliaga dunia na anasema aliwachiwa shamba, ana documents, akapewa kitu inaitwa, mimi sikuenda shule, adverse possession. Mimi sikuenda shule, akapewa adverse possession, anaitwa Njuguna Mbogo. Tuko na all the documents. Wamezunguka sasa, na saa hizi nikiongea, pole, pengine nitaongea mbaya. Kuna mbunge anaitwa Onesmus Kimani Ngunjiri, MP Bahati. Mimi naitwa Richard Chebon.
Mimi naomba yeye atoke kwa shamba ya baba yangu. Onesmus Kimani Ngunjiri MP Bahati atoke kwa shamba ya Chebon Ambiva. Juzi tumepoteza ndugu yetu, ameenda ameleta court order, anasema Kiptoo hawezi zikwa kwa shamba, na tumekuwa from 1985. Onesmus Kimani Ngunjiri atoke kwa shamba ya baba yangu na baba yetu yote. Wacha tusichanganye ukweli na siasa. Sisi si politicians. Wafanye maneno yao na wakina na huko juu. Sisi siasa yao wafanye. Wachana na sisi. Atoke kwa shamba ya baba yetu. Sisi tunafanya, tuko kwa shamba. Atoke kabisa. So mimi naomba Onesmus Kimani Ngunjiri atoke kwa hiyo shamba, na mimi siogopi, atoke aende kwa shamba. Saa hizi tukiongea amelima shamba ya baba yangu 30 acres. Aende kabisa. Aende kabisa. Hapana danganya, kwani hii dunia siku moja tutaaga dunia sisi wote. Anafanya nini? Onesmus Kimani Ngunjiri kama ako na maneno yake na hiyo lawyers yake wakina Waiganjo siji waende kabisa. Mimi namaliza hapo. Mimi naongea na hasira. Mimi sina ubaya na siwezi iba chochote. Ninataka haki ya baba yangu. Baba yangu aliaga dunia tukiwa kwa shamba. Wachana.